Okay, kwa majina mi naitwa Popo ama ukipenda Popular. Mi ni chairman wa vijana Utalii Ward. Mimi ndio kila kitu, mimi ndio sauti ya vijana. Kitu yoyote kifanyika mbaya lazima ripoti nifikie, kitu yoyote kifanyika mzuri lazima ripoti nifikie. So sisi kama vijana wa Utalii Ward tumewachwa nyuma sana, tumewachwa nyuma kwa shughuli za empowerment, shughuli za mingi za gava tumewachwa nyuma. Na tumewachwa kwa nini? Hatukuwa tumeshikana, hatukuwa tunaweza elewana. Lakini sisi kama vijana, mimi nilikuja na idea, mimi na mwenzangu hapa Albert tukafungua Utalii Resolution, of which saa hii tumeunganisha vijana wote, tumekuja pamoja na tunasaidiana kwa mawazo, unaona. Na hii Utalii Resolution si ya siasa peke yake, ni ya vitu mingi tunaweza fanya hapo ndani. One, sisi tunataka tu identify zile ma community, zile manyumba ziko chini sana. Okay, sisi tunajua sisi wote hatujiwezi na sisi wote tunaishi ghetto. So kuna zile familia ziko down kabisa, tunataka tu identify kuanzia next week, tunataka tuanze kufanya kitu inaitwa donation. Unaona, sisi kama vijana tunatoa ile pesa tuko nayo, tunabuy hata kama ni unga na salad, tunaenda tunapatia familia moja, na hiyo itakuwa ni plus kwetu na ni plus kwa mwenye amepata kweli. So tukichukua na tunashukuru sana nguvu ya vijana. Kitu ya pili ni story na kuna kijana wetu anaitwa Msembi, anaitwa Msembi manze. Msembi alipata ajali hapa Juja Road, alibondwa na gari moja Forward, na hii gari ya Forward ilimbonda akapasuka kichwa manze, bahati mbaya, rest in peace Msembi. So after hapo ikakuwa mambo ni mingi, gari ilikuja ikachomwa na vijana wa Mlango, si hata vijana wetu ndo walichoma gari, unaona, ni vijana wa hiyo ng'ambo wengine ndo walikuja wakachoma gari. So imekuwa vijana wetu wanawindwa kila siku na mchana, kila siku na mchana, magari zinaingia hapa kila siku, gari mpya mpya, vijana ikipakiwa, vijana wanakimbia. So vijana hatuna amani. So sisi kama vijana, ama mimi kama chairman wa vijana, na seek tu justice kwa Msembi, alafu na seek tena justice manzee, vijana wetu hawana makosa. Sisi mmoja wetu ako pale City amelala. Yes, nini tunaenda kumzika next week, na bado serikali inatuwinda, inasemekana ati sisi tumechoma gari. Unaona, si mzuri sana. So sisi tunaomba tu serikali manze, kama wanaweza ingilia kati kwa hii shughuli inafanyika hapa nini hapa Mathare 4A Utalii Ward manze, tutashukuru sana, si ndio? Asanteni sana.
Kwa majina tena ni Albert Okoth Madanji, a resident of Utalii Ward. So huyu ndo youth leader wangu, na anything nikifanya lazima nimconsult kwanza. Kulikuwa na shughuli yangu ya kuonyeshana project zangu vile zinaendelea na